Ni tukio kidogo la kustaajabisha ambalo limetokea, nikaona sio vibaya nikusogezee na wewe uweze kulifahamu. Kuna mtoto ambaye anadaiwa kwamba alikuwa anatapika mawe kwa zaidi ya siku 4 na anakula chakula cha kawaida kabisa, lakini baadaye anatapika. Lakini kingine ni kwamba bibi wakati akiwa nyumbani anashangaa kuna mawe yanarushwa na yanakotoka haijulikani. Hayo na mengine mengi utapata hapa hapa kwenye Ayo TV. Mimi naitwa Godfrey Thomas na hapa ni kwenye mji wa Bomang'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Bibi, kwanza pole sana.
Asante. Mimi naitwa Scholastica Karia Kweka.
Hebu tuambie siku ya tukio mwanzo kabisa ilikuwaje? Yaani wakati mawe unadai kwamba yalikuwa yanarushwa na yanakotoka haijulikani.
Kabla ya hili tukio kulikuwa na mawe yalikuwa yamerushwa kwenye saa 2 kasoro, siku ya pili ikawa ni saa 1 kasoro, siku ya tatu ikawa ni saa 11 za jioni. Saa 11 za jioni ndio mawe yakarushwa mengi sana kwenye bati. Nikapiga ukunga, manake mimi nafikiri ni watu wanarusha. Nilipopiga ukunga watu wakatafuta tafuta tafuta kila mahali, juu ya miti, wapi, chini ya mti, mlimani, labda kule hakuna. Kwenye majumba ya jirani, kuna jumba la jirani limejengwa hapo jirani. Wakasema labda ni mtu anatokea huko, hakuna, haonekani mtu. Linaweza likadondoka jiwe kutoka juu likadondokea katikati ya watu, lakini alipigi mtu. Basi kawa baada ya siku si nyingi hayo mawe kukata, ndio mtoto akaanzwa sasa, akaanza kutapika. Kabla mtoto hajatapika, mamake alikuwa anaumwa, ana ugonjwa wa sukari.
Hayo mawe yalikuwa yanatoka upande gani au kila mahali?
Ni kila mahali, hayatokei upande mmoja ujue ya kwamba labda imetoka upande huu wala hii, unashtukia tu imedondoka hapo ulipo.
Na watu walipofika walishuhudia hivyo hivyo.
Watu walipofika wote walishuhudia hivyo hivyo wa mtaa huu. Manake namshukuru Mungu kwa kweli ameniweka katika mtaa wa ajabu sana. Watu wanapendana, pakiwepo tu na tukio hivi, watu wanakusanyana, si Wakristo, si Waislamu, si wapagani. Yaani kwa ujumla kuna umoja.
Siku ya tukio la mtoto sasa kuanza kutapika mawe ilikuwaje sasa?
Mamake asubuhi alikuwa amepelekwa hospitalini, nikasikia jirani ananipigia simu ananiita, Mama Vero, Mama Vero. Nini jamani? Mbona umemwacha mtoto anatapika mawe, mtoto anaumwa hivi, umeenda wapi? Kaambia, ha, nimeenda kumpakiza mamake kwenye gari aende hospitali. Sasa kuja kufika kweli nikakuta mtoto anatapika mawe. Wakati anatapika mawe anajisokota, anajisokota, anasema linamnyonga. Sasa ukiangalia jiwe lenyewe ni kubwa, ni haya mawe hapa.
Ngoja bibi kabisa tuonyeshe hayo mawe. Haya ndo mawe ambayo
Mawe yenyewe ndio haya hapa.
Haya ndo mtoto alikuwa anatapika.
Ndio alikuwa anatapika.
Sawa, alikuwa anatapika mangapi kwa siku? Kwa sababu umesema alikuwa anatapika kwa siku 4.
Hayahesabiki kwa kweli, ni mengi.
Na huwa anakuwa ameshakula au
Hata kama ameshakula, chakula hakitoki. Ni jiwe tu unaona linatoka.
na anaweza kula.
Anakula vizuri tu.
Hamu njaa huwa anahisi kama kawaida.
Kama kawaida.
Na wakati anatapika hayo mawe alikuwa anakuambia kwamba kuna maumivu yeyote ambayo anayapata.
Alikuwa anasema kwenye koromeo anasikia yanamkwaruza. Lakini huwezi kuona damu wala mate mengi, ni mate kidogo tu unaona ya kwamba imelainisha hilo jiwe.
Sasa ilichukua muda gani sasa mpaka akapona kabisa? Yani, yeah.
Ilichukua zaidi ya wiki 2 na kitu hivi. Hata shule akawa ameacha, ni mtoto anasoma darasa la 5 Lerai.
Yani kutapika mawe alitapika kama siku ngapi?
Ikawa
Siku 4.
siku 4. Sasa kabla ya siku hizo 4 nikawa nimepelekwa kwa mtu mmoja anaitwa Nabii huko kwetu huku. Akawa sikufanikiwa. Sasa tulipoendelea na maombi na mchungaji mzuri kwa kweli. Tulipoendelea na maombi, mchungaji wangu anaitwa Paulo Laiza wa hapa Pentecost hapo. Akaendelea na maombi, mimi mwenyewe nikaendelea na maombi. Sasa naona mtoto ana hali nzuri. Anaenda shule, amerudi shuleni sasa.
Sasa tukio kama hili unafikiri labda limetokana na nini? Unalihusisha labda na imani za kishirikina au unaona ni la kawaida?
Najua ni shetani tu ananijaribu, si kana kwamba ni jambo la kawaida. Maana hata madaktari wenyewe walishangaa wakaniambia, ha, bibi, mtoto nawe. Sasa wale wanabaki kunifanya labda dhihaka hivi, wakaona mtoto anatapika pale mbele yao. Sasa wakamchukua wakampeleka x-ray, fanya uchunguzi wote, hakionekani kitu. Basi ndio nikaambia mama, Hatuoni ugonjwa wa huyu mtoto. Lakini wakimwangalia hata wenyewe wanahuzunika, maanake ukimwona anavyojisokota saa jiwe linatoka, hata wewe mwenyewe unamhurumia.
Hayo mawe ambayo yalikuwa yanarushwa huku ndani unaweza kutuonyesha?
Mengine yako hapa
Tusimame tu. Sasa tuko na bibi atuonyeshe aina ya mawe ambayo wakati anadai kwamba kuna mawe yaliyokuwa yanarushwa ndani kwake au kwenye eneo hili ambalo anaishi juu ya bati, lakini anayerusha haonekani.
juu ya mabati,
Hebu tuonyeshe bibi haya mawe.
mengine ni haya saizi hii, mengine ni
Haya sio ya hapa au ni yaliyorushwa?
haya ni mawe ya hapa hapa ya hapa hapa kwa.
Yaani haya ndo yalirushwa sasa na anakotoka ijulikani.
Haijulikani yanatokea wapi.
Na mpaka haya huko.
Makubwa yani ikipiga pu kila mtu anashtuka, kila mtu anashtuka. Lakini alipigi mtu.
Kwa hiyo hata hapa tunaweza tukarushiwa au?
Hapana, tangu siku hiyo, tangu maombi yaendelee sana, maana namshukuru Mungu kwa kweli nina mchungaji shujaa. Tangu mchungaji avalie hili jambo njuga, shetani amekoma. Maanake huyo ni ibilisi kabisa, alikuwa anajaribu imani yangu.
Okay, tushazungumza na bibi, ametueleza na mpango mzima jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sasa ngoja tuzungumze na mtoto. Huyu mtoto ana babake na mamake wanaishi wapi?
Wanaishi hapa hapa nyumbani.
Hawakai naye.
Wanakaa naye.
Mama lakini
Mama amelazwa hospitali.
mkusubutu kumwambia kwa sababu umesema alikuwa anaumwa.
Sikuthubutu kumwambia manake mama yake ana ugonjwa wa sukari. Ni karibu ni mwezi mzima sasa hivi tangu alazwe. Na siku hiyo nilipotoka kumpakiza tu mama yake, siku hiyo hiyo ndio mtoto ameanza kutapika mawe. Siku hiyo hiyo. Sasa sikuthubutu kumwambia mama yake, nimefika pale wilayani nimemtibu mtoto, napiga kimya. Na alafu nawaambia watu majira, msiseme, msiseme. Maana najua kwamba sukari ikipanda inaweza ikapanda ghafla nikamuua tena. Kanyamaza kimya mpaka leo sidhani kama hata ana taarifa. Maana sijasikia akiniuliza.
Okay, subiri kidogo tuzungumze pia na mtoto atueleze hali ilikuwaje wakati yeye anatapika. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na naripoti kutoka Bomang'ombe Hai mkoani Kilimanjaro. Lakini pia tupo na mtoto ambaye amepatwa na hii kadhia ya kutapika mawe zaidi ya siku 4. Atatueleza ilikuwaje na nini na vitu vingine kama hivyo. Mambo mzima?
Poa. Nzima.
Unaitwa nani bana?
Elfra.
Unaitwa Elfuraha.
Ndio.
Hebu tuambie siku ya tukio ilikuwaje? Anza na jina lako.
Naitwa Elfra Joseph. Ilianza siku ya asubuhi. Hiyo siku nilikuwa sijaenda shule. Nilivyokuwa sijaenda shule, nilikuwa nimelala. Ndo nikaona mawe ndo yanatoka. Mawe yalivyokuwa yanatoka, ndo majirani wakaitwa. Walivyoitwa ndo wakaja hapa nyumbani kuniangalia. Ndio.
Ulikuwa unatapika mawe mangapi kwa siku?
Hayahesabiki. Ndio.
Na wakati unatapika unajisikiaje?
Koromeo linauma. Ndio.
Unatapika kwa siku ngapi hivi?
Zaidi ya siku 4. Nilihisi kama mgumu tu unatoka, kitu kigumu tu kinatoka. Ndio.
Ushawahi kukutana na hali kama hii?
Hapana. Ndio.
Na ulipopelekwa hospitali, ulikuwa unaumwa au ulikuwa husikii maumivu yeyote?
Nilikuwa nasikia maumivu kwenye koromeo. Ndio.
Maumivu kwenye koromeo wakati mawe yanarushwa, wakati mawe yanatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakati mawe yanarushwa hapa nyumbani, uliyashuhudia?
Ndio.
Ilikuwaje?
Si tukikaa ndani, tukitoka nje ni mawe tu yanarushwa kila saa. Ndio.
Wanaoarusha ni watu au ni nini?
Mimi naona sio watu kama watu, tukitafuta kila mahali hamna mtu anarusha, hatumuoni mtu. Ndio.
Uliumia kwa kiasi gani sasa?
Nilivyotapika mawe niliumia sana hadi sasa hivi koromeo lauma. Ndio.
Linauma.
Ndio.
Na wakati unatapika hayo mawe, ulikuwa unahisi, kwa mfano kama unaweza ukahisi kula chakula au inakuwaje?
Nakula chakula lakini siwezi kumeza vizuri. Ndio.
Yaani kwa kipindi ambacho ulichokuwa unatapika, yani ulikuwa unahisi njaa wakati mwingine?
Ndio.
Na ukila chakula unatapika au ni unatokwa na mawe tu peke yake?
Nikila chakula ni mawe tu yanatoka. Ndio.
Na sasa hivi unaweza kwenda shule kabisa kama kawaida?
Naenda shule lakini siwezi kumaliza saa moja bila kunywa maji. Ndio.
Unakunywa maji kiasi gani?
Nakunywa maji hii nusu lita. Ndio.
Kila siku au?
Kila siku.
Ni simulizi ya mtoto Elifuraha Joseph ambaye ametueleza kiundani zaidi kuhusiana na hili ambalo lilimkuta, na anakuambia kwamba alikuwa anatapika mawe ambayo hayana idadi kwa zaidi ya siku 4, na baadaye kutokana na maombi na alivyotulia mawe yale akawa hayatoki tena. Lakini sasa hivi anakuambia kwamba bado ana maumivu kwenye koromeo kutokana na yale mawe ambayo alikuwa anayatoa.